Ni maafisa wa zimamoto wanapoonyesha umahiri wao mjini Kabarnet muda baada ya kukamilisha mafunzo. Zaidi ya maafisa 28 wamepokea mafunzo kutoka kwa kundi la kutoa misaada na elimu kwa zimamoto kutoka Ulaya maarufu kama European Support Team.
Firefighting is a little bit different in Germany and here in Kabarnet.
Ni tofauti hapa Kabarnet ikilinganishwa na Ujerumani kwa sababu tunaanza kuwafunza kuanzia mwanzo, kuanzia jinsi ya kuvaa nguo za kujikinga hadi jinsi ya kutumia vifaa vilivyotolewa. Hata hivyo, tumepata watu wanaojitolea na walio na msisimko mkubwa sana hapa.
Chini ya uongozi wake Matthias Strunz kutoka Ujerumani, wataalam hao wa kimataifa wametoa mafunzo ya jinsi ya kujiandaa kushughulikia janga la moto, namna wanavyoweza kuhakikisha usalama wao na wa waathiriwa, na jinsi ya kuvitumia vifaa vya zimamoto vilivyotolewa ikiwa ni pamoja na lori lenyewe.
We also teach them
Pia tunafundisha kuhusu matengenezo. Wanapaswa kutumia grisi kwa magurudumu na kwa milango.
to use the grease for the wheels and for the doors and for the nozzle and the pipe, and you have to look clean them and wash the car every week, but also cleaning the fire station.
Wanapaswa kuangalia vifaa vyote, hata mabomba, na kuhakikisha yanasafishwa kila wiki. Kwa hivyo tunawafundisha ujuzi wa zimamoto pamoja na matengenezo ya vifaa.
Wataalam hawa wa kimataifa wanatarajia kurejea tena nchini Kenya mwezi Machi mwaka ujao kwa awamu nyingine ya mafunzo ya kupumua wakati wa mikasa ya moto itakayotolewa kwa maafisa wa zimamoto wa kaunti ya Baringo.
Tumejifunza mengi sana na mbeleni tulikuwa na shida ya magari, tulikuwa na magari chache na zingine zimeharibika na zinaletwa zingine. Nashukuru kaunti yetu.
Sometimes tunakwanga na matukio ya moto na inakwanga challenge. Like last time there is a time town iliungua, there is a place in town iliungua, kukakuwa na hiyo tukio la moto in town na tukuwa tumepewa hii mafunzo ya kuzima moto, ikakuwa challenge, so hatukuokoa anything.
Kundi hilo la European Support Team limetoa msaada sawia katika maeneo mengine ikiwemo kaunti ya Taita Taveta nchini Kenya na vilevile nchini Tanzania.